Naitwa Firdaus Fifi Mbogo. Everyone else ananijua kama Fifi. Ni mkurugenzi mtendaji wa East Africa Art Biennale Association.
Jina naitwa Jesse Gerard. Mimi ni Visual Arts Manager wa hapa Nafasi, na pia nilishiriki kwenye East Africa Biennale kama mwandalizi au curator ya onyesho hili ambayo unaliona sasa hivi.
Mimi naitwa Rebecca Mzengi Kori na mimi ni mkurugenzi wa Nafasi Art Space. Moja ya mshiriki wa East Africa Art Biennale ya mwaka huu, mwaka 2021.
Kwa jina naitwa Luena Winifred, mimi ni msanii wa kupiga picha.
Naitwa Louise Harrison, nimeshiriki Biennale kama Assistant Program Coordinator.
Naitwa James Choga, ni msanii, nafanya contemporary art, wanasema sanaa ya kisasa.
East Africa Art Biennale Association, kwa ufupi EASTAFAB. EASTAFAB imeanzishwa mwaka 2003. Ilianzishwa na mwenyekiti wetu ambaye anaitwa Profesa Elias Eliezer Jengo akishirikiana na mwenzake Yves Kozinyi kutoka Ubelgiji.
Professor Jengo is one of the top Tanzanian artists to ever grace Tanzania with his talent and creativity. But he's also worked very hard behind the scenes to promote art, artists and arts education.
Malengo yetu ya Biennale ya sasa hivi kama ilivyokuwa Biennale ya 2019 ilikuwa zaidi ni kupromote wasanii. Kupromote wasanii kwa namna gani? Kuna wasanii ambao ni wengi sana, wengi wanaojulikana, wengi ambao hawajulikani na wengi ambao wanachipukia. Na tukija kuangalia wanaojulikana, wanajulikana shauri ya kushiriki kwenye vitu kama Biennale hii na exhibition nyingine tofauti tofauti na maonyesho tofauti tofauti mengine. Lakini sasa kwa sisi hapa tulicho aim kwa mwaka huu ni kuweza kuonyesha talanta na kuweza vile vile kuwafungua watu, kuwapa upeo wa kuonekana.
Kawaida inaanza na wito kwa ajili ya wasanii mwanzoni wa mwaka, alafu katikati ya mwaka kunakuwa na chaguo la kazi zilizo bora, alafu karibu ya mwishoni wa mwaka, kawaida Novemba, ndio kazi zote zinaonyeshwa sehemu moja, na pia ndio wasimamizi wote wanajumuika pamoja na wasanii kwa ajili ya event yenyewe. Kawaida inakuwa kila tarehe 2 ya Novemba, baada ya miaka miwili ndio ufunguzi wa East Africa Biennale.
The title of the exhibition is Living Art, Living History. We felt that often we forget to celebrate our heroes and our artists while they're still living. And it's very important to do that and to recognize the contributions of Professor Jengo while he is still here and working so hard to support and mentor and encourage young artists.
Kwenye Biennale tuna deal zaidi na wasanii ambao ni visual artists, na kwa visual, tukiongelea visual artists tunaongelea sanaa za uchoraji, uchongaji, painting, basically tuseme ni sanaa za maonyesho. Kwa mara ya kwanza tumeweza kupata msanii anayefanya string art na kazi yake ipo hapa.
Event yenyewe ya Biennale kwa mwaka huu ilikuwa na kwenye program maalum, kulikuwa na activities za kama wiki mbili ambazo zilikuwa pamoja na ufunguzi, kulikuwa na mijadalo tofauti tofauti kuhusu sanaa ambayo yalitokea hapa hapa na Nafasi Art Space. Mimi kama mimi nilikuwa focus yangu au sehemu yangu kubwa ilikuwa humu ndani tu kwenye hii gallery kuelezea kazi na kushirikiana na wasanii ili waweze kushiriki kikamilifu kwenye haya maonyesho, wajue taratibu zote za namna ya kuongea na watu na namna ya kuongea kuhusu kazi zao, na pia wajue tuwape tu namna au njia za kutumia hii platform kikamilifu ili na wenyewe wachukue hatua zaidi kwenye sanaa zao. Lakini Biennale kama Biennale kuna wadau wengi na watu wengi ambao walikuwa wanaendesha activities kwa karibu ya wiki mbili hapa, hasa hasa kwenye kujadili sehemu ya msanii ndani ya jamii ya kisasa.
Nilichokipenda mwaka huu ni kwamba we have had Kazi za aina tofauti tofauti.
The East Africa Art Biennale is a very important event because it showcases and shines a light on young and emerging visual artists from Tanzania, but also the region. And I think it creates a lot of connection and exchange between artists of different levels and different backgrounds and from different countries. So the East Africa Art Biennale is a way to really give artists a chance to create work that they believe in and for that work to be seen and appreciated by audiences. And art really creates a dialogue that's important for society. So it helps ask important questions. It shares what people's values are, what their hopes and dreams are, and also what they see as the challenges facing them in their lives. And these are topics that sometimes are not seen or heard in society until artists use their voices and their creativity to share them in very interesting ways that make people think in a different way as well.
Wasanii ambao tumekuwa nao mwaka huu kama 2019 ni wasanii wanaochipukia, wasanii ambao kazi zao zinajulikana na wasanii ambao vile vile wamekuwa kwenye tasnia, kwa sababu tunajaribu ku bridge ile gap kwamba kuna wasanii tu wale sisi labda tunataka tu wasanii wale ambao wako accomplished, ama sisi tunataka wasanii tu ambao wanachipukia. Hapana, tunajaribu ku bridge hiyo gap kuonyesha kwamba hata wale ambao wanachipukia vile vile wana uwezo na wana right ya kuonyesha kazi zao hapa. Na kama inavyoonekana tuna talent gallery, na hapo ndio ambapo tumeweka wasanii wetu wanaochipukia.
Setup pia exhibition utaona kuna talent gallery, sehemu ambapo watu wenye vipaji pia wanakuwa recognized. Kwa hiyo nafikiri kwa msanii yote anayechipukia anajua ana kipaji, zinapotokea nafasi kama hizi asisite.
The artists in this year's East Africa Art Biennale really did use the opportunity to talk about what they see as important to them in their society. There were works that addressed issues ranging from transportation in Tanzania to social life, to cultural traditions, to heritage and history, asking the question, do Tanzanians, do we as in the Tanzanian art community and public in general, know about history, about colonial history, about our cultural history? And it challenges people to think about their lives and to think about what they know and what they want to learn more about, which is a really beautiful way to show the impact that one generation has on the next.
Kwa mwaka huu tulitoa call mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6 katikati, kwa ajili ya sasa wito kwa wasanii, na tulipata wasanii wengi tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti.
Tukafanya selection ya picha and all that mpaka hatimaye tukakuja kupata the end product ya wasanii ambao wanaonyesha picha zao.
Selection process kidogo inachukua muda kwa sababu tunahitaji kuwa na panel ambayo sasa imebobea katika hivi vitu, kuangalia wapi wanafaa kwenye talent gallery, wapi wanafaa kwenye main gallery na vitu vya namna hiyo. Na mwezi wa 9 mwishoni tulimaliza selection yetu na tulikuwa tuna wasanii takriban 40, wengi wao wakitoka Tanzania, ambayo ni policy yetu kama Biennale kwamba walau 75% ya wasanii watoke Tanzania. And then tulikuwa tuna wasanii vile vile kutoka Kenya, kutoka Rwanda kwa mwaka huu na vile vile mmoja kutoka Ujerumani.
Ni mara yangu ya kwanza kushiriki international exhibition, sehemu ambapo kuna wasanii wengi pia kutoka nje ya Tanzania. Hii imekuwa ni experience nzuri kwangu kwa sababu nimeweza ku connect na wasanii wengine sio wa Tanzania tu, hata wa nje ya Tanzania, kujua wao wanafanyaje sanaa, ku exchange ideas. Nafikiri imenisaidia sana.
Kazi za mwaka huu tulizoziselect, mimi nimefurahishwa nazo kwa sababu ni kazi zenye kiwango kikubwa, kiwango kizuri, na vile vile hata kwa ile talent gallery tunaona kwamba ni watu ambao wanajifunza lakini wana potential kubwa ya kuwa wasanii wakubwa baadaye. Kwa mimi hapa Selection ilikuwa ni nzuri sana, na vile vile tumefanya vile vile ni kama a small overview, naweza kusema ni overview au niseme labda ni also like mini exhibition vile vile ambayo tulikuwa tunamuenzi chairman wetu, kuonyesha ni kama kumshukuru na vile vile kuonyesha kazi zake ambazo amefanya throughout the years, na vile vile kuonyesha na kutathmini kazi za hayati George Lilanga.
The Lilanga Friezes also touches on a very important topic close to my heart, which is cultural preservation. And often there are some great artists and great art works of art that if they're not preserved, they will be lost and forgotten forever. And I think we all suffer when that happens.
What is different about Biennale ya mwaka huu ni kwamba hii ni Biennale ya 10 tangu Biennale imeanzishwa. Tangu East Afab imeanzishwa. Hii ni Biennale ya 10, miaka 18, Biennale ya 10.
The most interesting thing about Biennale ya mwaka huu ilikuwa ni the discussion that we had. The discussion ilikuwa ni sanaa pamoja na jamii. So we had people and tulikuwa tuna wasanii pia. Tulikutana na wote tukaanza kuongea nafasi ya sanaa katika jamii na jamii inachukuliaje sanaa. So it was very, very interesting thing.
Kwa mtazamo wangu nimeipenda Biennale ya mwaka huu kutokana na kupitia hiyo Biennale nimefahamu wasanii mbalimbali ambao wa Kitanzania ambao wengi sikuweza kuwaona kupitia matamasha mengine au maonyesho mengine. Na pia nilipenda jinsi ya mpangilio wa kazi zilivyowekwa katika chumba cha maonyesho na jinsi ambavyo wasanii walipata chansi kubwa ya kuonesha kazi zao kwenye hizo kuta.
What I enjoyed most about this year's Biennale was curating the exhibition of Professor Jengo and the friezes created by George Lilanga. This was a special exhibition that was a part of the Biennale, and it was really an opportunity to talk about two subjects that are really important to me, which are the continuity of art history in Tanzania and culture, and how great artists like Professor Jengo share their skills with the younger generation.
Mwaka huu the biggest challenge ilikuwa ni corona, but we thank God everything went fine.
It was very stressful and tulikuwa tuna wasiwasi sana kama tutaweza kupull off Biennale kwa mwaka huu. Maneno yangu ya mwisho yatakuwa ni kwamba sanaa ni sehemu ya maisha, sanaa haiozi, sanaa haitakuja kufa, na sanaa ipo kila tunapoenda.
Sanaa kwanza hufurahisha, ndio sanaa huleta watu pamoja, sanaa huchochea mazungumzo ambayo yanapatikana kutoka kwenye maudhui yanayoonyeshwa na msanii kupitia sanaa yake anayoitengeneza.
Usanii, especially visual art, ni haionekani kama ni career. Sasa nataka niwaambie kwamba this is career, kwa sababu kama mimi nimefanya kama career, so nimesoma vitu tofauti. Kwa hiyo na encourage pia wazazi wakiona watoto wao wana ile creativity mind ya kisanii wasisite kwa support. Hii ni career. Mimi nalelewa na sanaa, nimekutana na wenzangu wanalelewa na sanaa, kwa hiyo ni kitu ambacho we should not take it for granted. Nafikiri ni kitu kikubwa ambacho kama tukikipa uzito, nafikiri inasaidia hata kupunguza tatizo la ajira kwa vijana.
If I could share something with the young artists of Tanzania, it would be to not give up and to keep creating, and to use their art as an opportunity not only to educate, but also to reflect on their own identity and the questions that they have. I think some of the most beautiful artworks and the ones that you remember for the longest are the ones that ask a question more than provide an answer. And it's in that way that artwork starts and helps create a dialogue in society.
Kuwa na subira, lakini pia kuwa na kuendelea kuwa msikivu, kuendelea kujijenga kipaji chako, na nafikiri kusikiliza ushauri sana. Nafikiri kuto kuhisi kwamba kuto kutaka mafanikio kabla ya wakati, na kuwa na ile nguvu na subira ya kuendelea kujisukuma ili ufike, ili uwezo wako uendelee kukua na kukua na kukua na kukua. Maana sanaa ni safari ndefu, lakini matunda yake yanakuwa yanadumu milele. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kutujenga sote.
Kwa wasanii ni kwamba they should keep doing what they should be doing, lakini with the impact, not just doing mradi umefanya, kwa sababu what's the point of doing just because umefanya? So the most important thing is what impact do you have, what impact do I have as msanii kwenye jamii yangu? Au ndo vile tuna blame tu serikali doesn't pay part for wasanii, I mean jamii haielewi and all that, but what are we doing?
For the public, I would say, I think art is something that's often taken for granted. And artists are often not supported by their families or by their communities to become professional artists. But art is a vital practice, and it is a true career that can really benefit both artists as well as the community and their own families. So I would encourage people to appreciate art, also to invest in art, and to believe in artists and value them and what they have to say in society.